Kwa kweli kwa kimsingi niwe muwazi. Swala la kuongeza muda wa madaraka sio hoja mbaya, lakini sio hoja muafaka kwa kipindi hiki tulicho nacho. Kwa sababu Chama cha Mapinduzi kwa sasa hivi chochote kitakachofanyika, unajua rais watu wameshaanza kumchafua sana. Rais wetu watu wanamchafua. Wanamchafua kwa maana ya kwamba wameshaanza kumbrand majina, wengine wanamuita rais dikteta, wanafanya hivi. Sasa hilo sio jambo jema sana. Kwa hiyo hata kama hoja ilikuwa ina mashiko, kwa hichi kipindi ikifanyika, watu wataanza kusema si tuliwaambieni huyu rais alikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini rais kwa kazi nzuri anazozifanya, mtu angeweza kutamani labda aongezwe muda, lakini kimsingi hoja ya kuongeza muda wa utawala kwanza katika Chama cha Mapinduzi najua haitakubalika. Haitakubalika, na mazingira yenyewe ya sasa hivi we don't have friendly mazingira kuweza kusema kwamba hiyo hoja watu waweze kuiunga mkono. Lakini pia tukienda mbali zaidi, rais mwenyewe kashatoa tamko. Sasa kama huyo mtu ambaye watu ndo wanataka wampigie chapuo la hiyo kashatoa tamko kwamba yeye na amewaambia watu huo mjadala waufunge. Sasa watu wanaoendeleza huo mjadala ni kumkosea tu rais heshima. Ni kumkosea rais heshima, ameshasema kwamba mjadala hautaki. Sasa watu ndani ya chama basi wengine utaanza kuona tu kwamba labda wanataka wajipendekeze tu. Rais ameshasema hataki. Na viongozi wetu Chama cha Mapinduzi watu wanaheshimu sana kipindi chao cha wanaheshimu watu, mtu amemaliza miaka yake mitano na ndio maana hii nchi tunaheshimiwa simply kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya power handover. Mtu anamaliza kipindi chake cha miaka 5, miaka 10 anakabidhi kwa uongozi mwingine. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafikiri tuache habari ya kuzungumza hoja kumpa mtu miaka 7, 5, taratibu za katiba ziendelee kuheshimiwa kama zilivyo, ili kusudi tusianze kuanza kubrandiana majina ambayo si mazuri.
Kwa hiyo hichi anachotaka kukifanya Nkamia ni moja kwa moja unasema anamvunjia mwenyekiti wake heshima.
Kwa sababu sasa mwenyekiti kashatoa msimamo, dadangu. Mwandishi, rais wa nchi na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshatoa msimamo kwamba hii hoja ifungwe. Wewe unaendelea kuizungumza, unazungumza kwa maslahi ya nani? Unazungumza kwa maslahi ya nani? Kwa sababu kama tunaamini sisi katika chama, ndio maana tunasema kwamba tunajua kwamba tuna uhuru wa mawazo wa bunge wa CCM kuzungumza, lakini kama mwenyekiti wetu kashatoka mbele, amesema this issue has to stop. Wewe mbunge ukiendelea kuzungumza utaonekana kwamba wewe kichwani una matatizo tu.